ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyam wal-qiyam fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alf shahri ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi 'allamana anna Ramadana tuftahu abwabul jinan wa tughlaqu abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani simwendee nabii umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniafikisha na kukuafikisha wewe mtazamaji kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndio shahrul Quran, shahrul maghfira, shahrur rahma, shahrut tauba, mwezi wenye fadhila nyingi. Na tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga na kutuhifadhi katika haya masiku yaliyobakia. Fa indama farada Allahu azza wa jalla alaina as-siyam, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotufaradhishia ibada ya funga, kana lihikamin tashri'iyya, ilikuwa ni kwa ajili ya hikima za kisheria. Kwenye kufaradhisha ibada ya funga ndani yake kuna hikima nyingi, miongoni mwa yale mambo ambayo yanakwenda sambamba na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa maqasidu rabbaniyati al-aliya, na kwenye ibada ya funga kuna makusudio ya kiungu, makusudio yaliyo matukufu. Wa min ahammi al-maqasidi wal hikami, na miongoni mwa makusudio yaliyo muhimu na hikma zilizo muhimu, allati min ajliha shuri'a as-siyam, hikma ambazo makusudio ambayo kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisharaisha ibada ya funga. Kwanza kabisa, an yakhruja almuslim min shahri Ramadan au min shahri siyami wa huwa min almuttaqin, anatakiwa atoke Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Na ucha Mungu tunaambiwa ni kujiziwilia na yale yote aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kuyafanya yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuisharaisha ibada ya funga kwetu sisi. Na makusudio hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza wazi wazi katika surati al-Baqara aya ya 134 aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmemwamini Allah, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, huenda kwa kufanya hivyo mkapata takwa. Na tunaambiwa na wanawachuoni wa usulul fiqh, linapotumika neno kutiba lina maana ya furidha, lina maana ya umira, yani lina maana ya Mwenyezi Mungu amefaradhisha, Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na tunaambiwa jambo lolote ambalo ni amri basi huwa linahukumia wajibu. Amri yoyote inahukumia wajibu, labda pale litakapointerfere, litakapoingia jambo ambalo linaweza kuipondoa na kuitoa amri hiyo kwenye wajibu. Kwa mfano, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mtu anaweza akawa mgonjwa, maradhi ambayo yatamziwilia kufunga. Tayari jambo hilo linakwenda kuipondoa amri hii, inakuwa sio ya wajibu tena. Yeye atakula na atakuja kulipa katika masiku mengine yasiyokuwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kupitia aya hii, lengo la kufaradhishwa juu yetu funga itutoe kwenye maasi, na itupeleke katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo malengo ya kufunga. Funga inatutoa vipi kwenye maasi na kutupeleka kwenye ucha Mungu? Muislamu anapojizuia min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, anajizuilia toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama jua, hajizuilii kula tu na wala hajizuilii kunywa tu, bali yale mambo yote ambayo yanaweza yakaharibu funga anatakiwa ayaache. Kwa mfano, anatakiwa ajizuie kuteta, kusengenya, anatakiwa ajizuilie kusema urongo, ajizuilie kufanya uzinifu, ajizuilie kuzua fitna na mambo mengine yanayofanana na haya. Hatusemi kwamba mambo haya yamekatazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, bali ili funga yako iwe sawa sawa na toba yako ikubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujizuilie na mambo haya. Sasa Muislamu anapojizuilia na mambo haya mwezi mzima, tunataraji atatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa athari ya ucha Mungu imekita katika moyo wake. Lakini kubwa zaidi, utaona kuna baadhi ya watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanafanya maasi, lakini ilipoingia Ramadhani wamejizuilia katika maasi. Tunataraji kujizuilia huku mwezi mzima itakuwa ndiyo chachu ya kuwasukuma wao kujizuilia na maasi hata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inatufundisha mambo mengi. Ramadhani ni madrasa, ni chuo. Kwa mfano tunaambiwa idha dhaqa al-insanu alama al-ju'i wal-atash, mwanadamu anapoonja maumivu ya njaa na kiu, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi, maumivu hayo amekaa nayo toka alfajiri ilipochomoza mpaka jua lilipozama, yatadhakkaru al-faqira al-faisa, jambo hilo litapelekea awe na kumbukumbu ya kuwakumbuka maskini wasiokuwa na kitu, awakumbuke watu ambao hawana maisha mazuri. Akipata chakula chake mchana hajui usiku atakula nini. Endapo utajua maumivu ya njaa, maumivu ya kiu, basi ufahamu kwamba wako watu ambao hata baada ya Ramadhani hawana uwezo wa kula milo mitatu. Kwa hiyo hiyo itakutengenezea upole, itakutengenezea huruma, na hayo ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, mfano wa Waislamu katika kupendana kwao na kufanyiana kwao upole na kuoneana kwao huruma ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja kinaposhtakia maumivu, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, mwili mzima unapata homa na maumivu. Ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe na Muislamu mwenzio. Kwa hiyo unapofunga ukaonja maumivu ya njaa, maumivu ya kiu toka asubuhi mpaka jioni, hiyo ikujengee wewe huruma na kumfanyia upole asiyekuwa na kitu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha ukarimu, na ukarimu miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, imeletwa kwenu Ramadhani ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini kuna baadhi ya ibada ambazo hufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika miezi mingine hakuna, mfano wa ibada ya tarawih. Katika miezi mingine kuna qiyamul laili, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna tarawehe, kuna qiyamu al-laili. Ibada zote hizi unaingia wewe katika tadrib, katika mazoezi. Hata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani usiwe na uvivu wa kufanya ibada. Bado tuko pale pale kwamba saumu na mwezi mtukufu wa Ramadhani unamtoa mtu mbali na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumweka mtu karibu na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani inatufundisha kukaribishana, Ramadhani inatufundisha kusameheana, Ramadhani inatufundisha kupendana, na zote hizi ndizo sifa za wacha Mungu. Almuhimu ni wewe kujifanyia tathmini ulipoanza kufunga ile siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka umefika hii leo. Je, Ramadhani imekubadilisha? Umebadilika nini wewe? Na kama haujabadilika, basi uliingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mkumbo. Lazima Ramadhani ifanye kazi, kama ambavyo swala inafanya kazi kumkataza mtu machafu na kumkataza mambo maovu, kadhalika Ramadhani inakutoa kwenye maasi wewe na kukupeleka katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao fadhila nyingi zimekurubishwa. Kwanza ndio mwezi wa kuomba dua, ndio mwezi wa dhikri, ndio mwezi wa kukithirisha ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, idha dakhala Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhani, tuftahu abwabul jinan, Milango ya pepo huwa inafunguliwa. Sasa watu wakithirishe mno kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku pepo. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na ndio maana utaona hata baada ya swala ukithiri mno dhikri na nyiradi, tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa natubu ilayhi. Astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi, ya rabbi tubu alaina, tubu alaina, tubu alaina, ya rabbi tubu alaina, ya tawwab, ya tawwab tubu alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina, ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina. Haya ndiyo maneno ambayo Muislamu anatakiwa kukithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mruzuku janna na amkinge na moto. Na ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Bi Aisha akimwambia, ya Rasulullah, ni maneno gani nitakayoyasema katika usiku wa Lailatul Qadri? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwambie Mwenyezi Mungu, hakika wewe Allah unapenda kusamehe, tusamehe. Haya ndio maneno ya kusemwa. Lete istighfari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tawwab tuba alaina, e mwenye kupokea toba, tupokelee toba zetu. Waghfir lana walwalidina, tusamehe na wazazi wetu. Waghfir lana fima janaina, tusamehe katika yale madhambi tuliyoyafanya. Hayo ndiyo maneno ya kusemwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutekeleze yale anayoyaridhia na tuyaache yale anayoyakataza, na iwe ndiyo chachu ya kuendelea hata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah jaalie darasa hii fupi iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wangu, kwanza mzee Ramadhan Ndaki, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna, lakini kadhalika kwa mama yangu mzazi Zainabu binti Andrea, Allahumma ighfir laha warhamha waskanaha fil janna. Na Mwenyezi Mungu atuwafikishe, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.